Ya, tunaendelea pale pale tulipoishia. Ya, kama kawaida leo nitachezesha taarabu. Taarabu gani hapa nichukue? Cheza taarabu ili niwaelekeze watu jinsi gani ya kutumia beatgrid. Bado hamjasema hii hapa. Nitaichukua nitaingiza kwenye diski. Jinsi ya kuivuta wengi hawaiwezi, ila jitahidi kufanya mazoezi. Utaisogeza zako mpaka hapa. Umeona hapa? Utaishikilia, utaisogeza hapa hivi. Baada ya kuisogeza hapa, utabonyeza hii sehemu hii. Baada ya kubonyeza hapo, kwa hiyo hata utakapokata unaanza hapo. Nitaiongeza kidogo speech ili ilete ladha, afu nitachagua kibati chap chap cha nani hata cha kitakacho changamsha na taarabu yetu. Ya, kibati chap chap kitakacho nani yetu taarabu yetu itakayochangamsha chap chap. Kama huna sample ninakusihi unitafute pate sample. Kibati labda chukue hiki hapa, afu na hiki na hiki. Ya, utaona kitu kimoja hapa nitakachokifanya, wewe mwenyewe utakubali. Utaona kabisa kwamba da, kweli samples na sometime uwe na sample ili uenjoy. Hii na vibati mpaka vya taarabu. Basi hapa Uruguay, alafu na hapa takuwekea hii hapa ili ichangamke chap chap, video isiwe ndefu sana. Hapa hapa nitamielekeza na jinsi gani ya kutumia beatgrid. Ndio maana nakwambia angalia video yangu mwanzo mpaka mwisho jamaa yangu. Utapoteza muda wako ila hupotezi hivi hivi. Unafanya kitu cha maana. Maana kama hujawahi hiki kitu hukijui, kwa hiyo hapa ndo unajifunza, ndo imeisha hiyo. Umeona? Hii hapa. Umeona H ilivyoitega kwanza. H, nikibonyeza H nashuka zote, nikibonyeza E kuna panda, kuna shuka, kuna panda kimoja afu kinashuka kina, umeona? Nikibonyeza E, G, nikibonyeza J, G kuna sample namba 5 inapanda juu, namba 4 inazima, namba 6 inazima, namba 9 inazima, namba 10 inazima, namba 11 inazima, namba 12 haijazima. Ila nikibonyeza H zote zinazima, inapanda namba 1 tu. Umeona? Namba 1 muda hapa nimeizima hivi. Umeona? Umeona? Nikibonyeza H inazima. Tutakwenda kujua tu, usijali. Tutakwenda kuifungua taarabu yetu. Tutaangalia ni kweli. Tutaongeza kidogo speech ili kidogo ichangamke. Tutakwenda, naanza kuibana muda hapa. Umeona? Cha kwanza ni nani? No space imejaa.
Hii video ni kwa wale, kuna wale wengine hawawezi kuanzisha sample, ila hii video kidogo itawahusu. Kwa sababu gani? Hii hapa nitakwenda kumielekeza jinsi gani ya kuanzisha sample. Sample ukikosa kuanzisha inaenda tofauti na beat. Kuna jinsi gani ya kuianzisha sample ili iende vizuri, umeona? Ili sample iende vizuri itaendaje vizuri? Umeona kama hizi? Kija labda hii namba 5 hii. Kama we ni lena kwenye kuanzisha sample, nikushauri kufanya kitu kimoja. Hapa kabla ya kufanya yote, hakikisha unashusha taratibu hivi vitu vyako, afu unabonyeza herufi B. B maana yake ni nini? Kama unataka kuchezesha lakini sample tu, kama unataka kuchezesha na mambo mengine, sikushauri hii akili uitumie. Kama unataka umefikia mwendo wa sample tu ili usipoteze beat ya sample, bonyeza herufi B. Ukibonyeza B hivi, key za balance zina key zina tofauti, zina balance. Yani hata kwa mfano umeanzisha sample inafuatia hii beat yako, yani sio lazima, lakini kidogo hapo utakuwa inakusaidia kwa wewe ambao mara yako wa kwanza. Maana kuna wengi wanalalamika kila tukichezesha hatupati beat, mara tunaharibu, haviendi sawa. Kwa hiyo tatizo ni hili, nahisi mmenielewa. Baada ya hapo, umeona kama hapa sini hapa chatu,
Yako ama nitakuadabisha, nimekuchoma Jitilo. Umetoka mpaka Una hujanuna nimekuchoma jitilo, nimekuchoma jitilo, jitilo. Usiniingie maumbo, una hujanuna nimekuchoma jitilo, nimekuchoma jitilo, jitilo. Sasa usiniingie maumbo, una hujanuna nimekuchoma jitilo, nimekuchoma jitilo, jitilo.
umeona hapo jiti hilo ikianza tu hicho kinando unaibana. Hapa tunakwenda sasa kukuelekeza jinsi gani ya kuchezesha beatgrid. Baada ya kuibana hapo, procedure inayofuata unabana, unaanzisha sample kibati, afu unabana base. Base unaizima. Base unaizimaje? Hapa key nimesha kutumia hapo, kila kitu kishakaa sawa. Kisha nikuonyeshe jinsi gani ya kubana base sasa hapo. Base hapa sasa, baada ya hapo sawa, unakwenda kupangilia beatgrid yako. Unaipangiliaje beatgrid?
Ningependa uangalie kwa umakini zaidi jinsi gani ya kupangilia beatgrid. Hapa mimi nimeishikilia tu hapa, sample zote si nimezizima, nikiachia inapanda hivi. Ila nimeishikilia kwa key yangu ambayo nimeseti. Mimi hapa nimeseti button ambazo zinafuatana hata kwa ule mtu ambaye anatumia simu. Kuna wale wenye keyboard ya pembeni pia ni sawa, anayetumia simu pia ni sawa. Hapa utakuja hii sehemu inaandikwa effects, utabonyeza kwa hapo juu. Unakuja sehemu inaandikwa beatgrid. Hapo utakutana na nyingi. Kwa sababu gani? Hii nimeshai update, nimeingiza nyingi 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 mno. Utakuja sehemu inaandikwa beatgrid, utaibonyeza mara moja. Baada ya kuibonyeza utabonyeza sehemu inaandikwa namba 2. Hii hapa utaibonyeza. Ukishaibonyeza hivyo, ukija kwa huku unaweza kutumia hizi nyembamba au hii nene. Kama ni mara yako ya kwanza, ningekushauri utumie hizi nene. Kwa sababu gani? Hizi nyembamba zinasumbua. Kwa hiyo tutakwenda sambamba. Hapa nitaiachia kidogo kwa mbali uanze kuisikiliza. Umesikia hapo? Baada ya hapo unatega mziki wako. Unatega mziki wako. Ukishaona umeshachangamka, nataka niingize kila kitu ni umaridadi tu na umakini, yani kila kitu ni umakini. Cha kufanya ni wewe ufanye mazoezi, hivi vitu haviji tu hivi hivi, lazima utafanya mazoezi. Utafanya mazoezi vipi? Umeona, ukishabonyeza hii sehemu hii hapa, hapo tayari inakuwa imeshajibadilisha, lakini kuna jinsi ya kubonyeza. Umeona? Ukiona ni vipi hapo unaisumbua. Ukiona kwenye beatgrid yako inasumbua, unainani unaiwekea hapo. Ni uwezo hata kubonyeza hivi
Jiti hilo limekuchoma jiti hilo, jiti hilo.
hapo. Hapo ukishabonyeza tu hapa hivi, kila kitu ni ubunifu, kila kitu ni ubunifu. Kwa hiyo DJ mzuri ni yule ambaye anabuni vitu vyake. Hapo unaikandamiza kwenye namba 8 mpaka ikae sawa. Umeona hapo haongei yule mtu. Umeona hapo humsikii yule mtu ambaye tayari beatgrid imechangamka. Sasa beatgrid kuna jinsi ya kuianzishia jamani. Hapo unatakiwa uwe na mkono mwepesi na uende na biti inavyolia. Hapo unasikiliza biti hapa sasa, sikiliza sasa nitakapoichezesha beatgrid kwa kuianzishia kwa kutumia keyboard yangu. Angalia sasa.